Karibu sana Biblia Times. Leo ningependa niwafundishe namna gani unaweza dalili ambazo unaweza zikaonyesha pengine kwamba una uvamizi au kuna roho au roho chafu, mapepo au umefungwa kwa namna yoyote ile na nguvu za giza. Moja ya dalili rahisi sana ni pale ambapo either unasali wewe mwenyewe au unafanyiwa huduma alafu kaanza kuhisi kama unapiga miayo. Kuna namna, kuna baadhi ya vifungo of course vinatoka kwa njia hiyo, lakini hiyo haina maana moja kwa moja kwamba umekuwa delivered. Kuna wakati mwingine inaonyesha kwamba ndio, of course ni signs ya kwamba umefungwa na nguvu za giza. Na ukiona hivyo maana yake sio jambo la kuogopa. Kuna watu ambao kila akijaribu, ukipiga miayo sana, yani inafika time una sense kabisa kwamba wewe ukiwa unasali huwa unapiga miayo. Hiyo ni dalili ya kwamba upo kwenye uvamizi. Upo kwenye uvamizi. Kwa hiyo sio jambo la kawaida kupiga miayo wakati unaombewa au wakati upo kwenye maombi au unaomba wewe mwenyewe. So ni kitu ambacho watu wengi wanauliza na nimeona nijibu hapa. Hiyo ni sign namba moja ya kwamba either bado una demons au zinaondoka kwa namna hiyo. Lakini ukifanya hivyo kutaka kujua kwamba zimeondoka, maana yake ukirudia next time utakuta unapiga miayo pia kwa mtu wa kawaida. So ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia pia kujua kwamba una shida. Nawaambia hii, this is true. Sio utani. Why? Because nimefanya hizo huduma. Okay? So nawaambia from experience. Kuna vitu fulani vinamhitaji Roho Mtakatifu akufundishe. Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu ndo atakufundisha. Sio kila kitu tu. Ndio maana Roho Mtakatifu yupo kutusaidia. Unasoma Biblia at the same time Roho Mtakatifu anakutafsiria Biblia na anakusaidia pia. Mungu awabariki.